Mtaani, wimbi la wezi, wimbi la watu ambao walikuwa hawajitambui wanajipata, wanaingia kwenye tasnia hii na tayari kupata riziki kuziendesha na familia yao. Ni jambo kubwa sana. Tukisema Afrika Mashariki sisi ni wa kwanza. Kenya walitangulia kwenye comedy, lakini sidhani kama rais wao alikuja kwenye tuzo. Sijui kama Kenya wana tuzo, hawajawahi kuwa na tuzo. Sisi ndio kwa mara ya kwanza na rais wetu anakwenda kushuhudia tuzo. Imagine leo Ndaro atakaposimama juu pale anavyopokea tuzo yake, rais anatabasamu, anampa kionjo. Imagine Leonardo leo anaposimama pale juu anavyotabasamu, rais anavyosikia kionjo chake. Ah, ni raha sana, historia inaandikwa. Sasa huu ni wakati wao, waache sasa mambo machafu, waache ujuaji, waache marumbano, waache kujibizana. Kuna wehu, unajua kuna mwehu hutaki kujibizana nao. Kuna wehu unatakiwa uache ili wewe usonge mbele. Kama tayari mmeshasimikwa sekta binafsi ambayo sekta inatoa ajira, sasa acheni kuwapigia kelele au kuwajibu watu ambao maono yao ni machache, maono yao hayaendi mbali.
Okay, sawa. Mwijaku, wakati tuzo zinaanzishwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa against na hizi tuzo, kama una kumbukumbu nzuri sana.
Wengi njaa zilikuwa zinawasumbua
Labda kwa hili, kwa moment ya hii ya watu wengi sana ambao wamejitokeza siku ya leo, wewe take yako ni ikoje?
watu, wasikurupuke, wasifate mkumbo. Watu wengine wanapenda kufuata mkumbo, njaa mbaya, wasiendekeze njaa. Sasa leo kiko wapi? Waliokuwa wanazidisi wako hapa, waliokuwa wanazidisi wanaposti, wanazishangilia. Kwa muda mwingine tutumie akili kuliko kutumia mihemko. Jambo likija mezani kwako liangalie, breathe in, count 1 to 10, litolee ufafanuzi. Lakini umeona jambo yale yale yale, ah, leo kiko wapi? Kuna wengine nitafuta meza hadi meza, akamwambia wewe ulikuwa na mdomo. Nitakwambia ulikuwa na mdomo, kiko wapi? Uko hapa leo. Mgeni rasmi rais. Haya, fanya nyoko. Kwa hiyo hii inafundisha kuwa kuna vitu vya kukurupuka na kuna vitu sio vya kukurupuka. Tuache midomo. Midomo itatupeleka pabaya, maana yake matokeo yake yatakuja kuwa unajiona wewe uko nyuma peke yako. Leo sasa hivi kila mtu anaomba msaada. Bwana ni identified niwe nini, ulikuwa mwanzo unazidisi. Kwa hiyo kikubwa tujifunze, tusikurupukie mambo tukaanza kuongea vitu vya hovyo wakati hujui jambo mwisho wake utakuwaje.
Ommy Dimpoz anasema
Za kugroom vijana wapya katika tasnia hii kuweza kufanikisha kulipeleka gurudumu mbele, ndio ninachokiwaza sasa hivi. Siwazi kitu kingine, nawaza kupeleka gurudumu mbele, namna gani nitasaidia. Na hii nimwambie Mheshimiwa Rais, anachoenda kukifanya hapa leo tayari ana wafuasi nyuma zaidi ya milioni kutoka kwenye tasnia ya uchekeshaji, zaidi ya milioni. Kwa hiyo mimi tayari nimeshavuka, naangalia platform zingine namna gani nije na mtahalo, yani mtaala mwingine uweze kuwasaidia vijana kupenetrate. Sasa hivi vijana wote sasa hivi wanatangaza makampuni ya watu, ni kwa sababu mimi nilitengeneza mfumo, leo wananufaika. Kwa hiyo swala la tuzo, mimi nikifa leo mseme mwendo ameumaliza kijana.
Lakini Mwijaku, tuzo hazina kuvuka.
Mwijaku,
Mimi nimeshavuka huko, mimi wale nilio groom nikiona umechukua tuzo mimi nasikia faraja, kwa sababu mimi ni mkubwa, ndio nilikuja na hii mipambo. Nani alikuwa anajua namna ya kuzungumza? Mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kumwataki kuzungumzia maisha ya Irene Uwoya, mnakumbuka? Mnakumbuka wengine, hey, mbona anaenda huyu? Mbona anaenda? Wakaingia wote vya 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 kusifia kusifia wote wote. Sasa hivi nimezalisha vizazi vingi sana ambavyo leo vinapata hela na wengine sasa hivi wanajenga.
Ommy Dimpoz anakushukuru kwa kumsaidia kutangaza tuzo, lakini anasema tuzo yake haujarudisha ile sample.
Sambo sijairudisha, natembea nayo, nimeamua.
Kwa nini?
Kwa sababu hauna tuzo ndio maana pengine unatamani kuona.
No, kwa sababu hii ni historia ile naipeleka kwa sababu nina ruti kupitia Halabi mkubwa, nina ruti kwenda mikoa 9. Ile nitapeleka Dodoma, itakaa katika ofisi za Dodoma kwenye Hansard kama kumbukumbu ya taifa hii. Toka tumepata uhuru mwaka 1961, rais wa serikali ya awamu ya 6 ana jambo amelifanya. Kwa hiyo ile itaenda kukaa Dodoma.
Na itakuwa kama makumbusho.
Sitairudisha, nimwambie Ommy Dimpoz ile inakwenda Dodoma kuwa sehemu ya kumbukumbu ya rais wa serikali ya awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye maono, aliweza kufanikisha tuzo kwa comedy kupitia vijana wake, mtu kama Ommy Dimpoz. Na leo nimeambiwa Ommy Dimpoz atamtambulisha mpenzi wake.
Oh.
Maneno yamekuwa mengi, ameniambia ataingia na mpenzi wake. Maneno yalikuwa mengi kuhusu Ommy Dimpoz. Oh, uko busy kwenye kuanza tuzo, upo busy kwenye mipango, tuonyeshe mkeo. Na kumbe Ommy Dimpoz ana mtoto.
Na kaingia peke yake.
Anakuja, ameniambia.
Ah, yupo ndani.
Kaja peke yake.
Ah, mwanamke anakuja.
Mwanamke anakuja. Na ana mtoto nimeambiwa. Niruhusu niingie ndani kidogo nikatunze.
Kweli Mwijaku.
Anakuja leo na atatuonyesha kumbe Ommy Dimpoz ana mtoto.
Ndio kazidai tutakazotuzo.
Na mshindi ni Best Female Stand-Up Comedian 2025. Best Stand-Up Comedian of the Year, Neila Mama.
Original Comedy, Bamba Live, The Guy.
Wakati tunaelekea kutangaza washindi katika kipengele hiki, ni furaha yangu kubwa kutangaza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yupo nasi katika eneo hili, na baada ya muda mfupi tutamkaribisha kwa shangwe na vigelegele. Tuwapige makofi watangazaji wetu wanaopanda jukwani.
Good evening, ladies and gentlemen. The category for the best comedian TV of the year, and the winner is
Kitimtimu.
Haya, mshindi, karibu kwenye podium. Una nusu dakika ya kuzungumza. Karibu sana.
Mnaniona jamani? Naonekana huko eh? Nashukuru sana ndugu zangu na mashabiki zangu kwa ujumla, lakini pia tunaishukuru serikali. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Mungu awabariki sana na tunashukuru kupokea tuzo hii. Mungu azidi kuwabariki sana. Nawapenda sana na tunawapenda kitimtimu wote. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.